Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na TWAHA KIDUKU. Huyu Twaha bwana, kuna video ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii huko ikimuonesha akiwa anaongea Kiingereza, na hapa naona alikuwa amewatembelea watoto kwenye shule moja hivi, kwa kukuta pale watoto nje, so akaanza kuwaongelesha Kiingereza. Sasa katika kuongea kwake kile Kiingereza isee, ni vituko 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 square. Tulicheka sana tuliposikia Kiingereza cha Harmorapa kuhusiana na kuelezea mapenzi ya Kajala Masanja na Harmonize, jinsi ambavyo alikuwa anakieleza kile Kiingereza, alivyokuwa anakizungumza kile Kiingereza, aisee, kila mmoja alishika mbavu. Alizungumza vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Ni Kiingereza ni kile ambacho unajua zile. Tunafahamu Harmorapa alipoenda Kenya alirudi huku Tanzania akajifanya kama hajui Kiswahili kabisa kizuri yani. Akawa anaongea Kiswahili cha Kenya Kenya, so watu wakajua pia kwamba inawezekana pia hata Kiingereza kaiva, lakini kumbe wala. So aliongea vitu vya ajabu sana. Sasa hivi pia hapa hata TWAHA KIDUKU na yeye bwana ameweza kuonekana Kiingereza ni shida. Kiingereza kwake ni shida. Jinsi ambavyo anaongea na hawa watoto wadogo, watoto wanajitahidi kumuelewa brother, lakini kinakuja kinakataa. Kinakuja kinakataa, lakini madogo walijitahidi sana kumuelewa. Unajua hawa watoto ambao kidogo wanasomea magari ya njano hawa wanakuwaga kidogo wako vizuri sana. Unapoongelesha Kiingereza hata kama ni broken, nishashuhudia kabisa hiyo. Hata kama ni broken English, wale madogo wanakuelewa na wanakujibu. Yaani haijalishi umekosea, haijalishi umepatia, ila tu kisha kusoma tu huyu kwamba huyu anataka kuuliza kitu fulani, wanakujibu. Wako bright sana, wako vizuri sana. Kwa sisi ambao kidogo tunaishi na wale watoto, mtoto wetu pia wanasomea kule, tunawafahamu. Nakuta mtu mwingine anakuja anaongea Kiingereza cha hovyo, lakini mtoto anamuelewa. Tumsikilize hapo TWAHA KIDUKU, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kakiandika.
Hey, hi. How are you people?
Fine.
You are fine?
Yes.
Oh, what is the school name?
Green Apple Primary School.
What is the name school?
Green Apple Primary School.
Oh, Green Apple Primary School.
Yes.
What is the how class your school? Standard 2. You? Standard 1.
So kama ambavyo tumetoka kusikia, unaona hapo Kiingereza cha TWAHA KIDUKU ambavyo kinaleta shida. So Mange Kimambi akaja akasema Twaha Kiduku na Kinge. Anasema hawa watoto waliteseka sana. Waliteseka sana ila walijitahidi kumuelewa. Na hisi walirudi kwao vichwa vinauma. Anasema bro, anasema wewe pigana tu ngumi. Fani yako koma nayo tu, lakini swala zima la Kiingereza hebu kiache bwana. Wakenya wakiona hivi wanafurahi sana. Wanafurahi sana. Unajua Tanzania bwana, zamani bora hata sasa hivi kidogo nadharia inaenda inaisha, lakini zamani ilikuwa ni mtu akiweza kuongea Kiingereza anaonekana very very bright, alafu ni msomi. Anaonekana kwanza na akili iko smart, alafu ni msomi. Yaani mtu tu akiweza kuongea Kiingereza mchezo umeisha. Anaweza akawa hata tapeli mkubwa kwa sababu tu ya kutumia Kiingereza. Unajua zile. Anaweza akawa tapeli mkubwa, anaweza akawa heshimika sana kwa sababu anajua Kiingereza. No, lakini sasa hivi nadharia inaenda inaisha, japo ipo. Bado ipo ipo. Ukiona mtu anateleza sana Kiingereza na nini, watu wanamkubali. Wanamheshimu. Anasema anapiga Kiingereza bwana kama maji tu. Unajua, huyu mwingine akaja, sasa hapa comment za watu ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo kwamba bwana wetu wa Kiduku pigana tu. Huyu akaja akasema Tanzania ikitokea tumekatazwa kuongea Kiswahili na kwambia tunajua anasema kwamba Tanzania ikitokea tumekatazwa kuongea Kiswahili na kwambia tunajua juelewana. Tunajua juelewana kivyetu Kiingereza chetu. Sijui na maana gani. Mwingine akaja akasema walai nimecheka mpaka machozi yamenitoka. Mwingine akasema kwamba asikwambie mtu Kiingereza kichungu jamani. Mwingine akaja akasema hivi Kiswahili bongo kimekatazwa.
Ati mpaka jamaa anateseka hivyo, kwani Kiswahili Tanzania kimekatazwa? Kwa nini tu asiongelesha Kiswahili? Lakini jamaa alikuwa anataka kidogo aburudishe burudishe kidogo akili na watoto. Mwingine akaja akasema sijawahi kucheka hivi jamani ka. Mwingine akaja akasema jamani nimevunjika mbavu. Kwa sababu kwamba alafu watu wanacheka, wanamcheka Harmonize. Harmonize speaks better. Kwamba Harmonize speaks better than. Anasema kwenye kuandika tu ndo inakuwa ni shida. Mwingine akaja akasema kwamba jamaa, tutafute hela. Jamani tutafuteni hela. Tusomeshe wanetu jamani ka. Mwingine akaja akasema sasa hivi Mange Kimambi, mbona wazungu wakiongea Kiswahili anasema kwamba sasa hivi kwamba hivi Mange Kimambi, mbona wazungu wakiongea Kiswahili wanaongea Kiswahili na wanaongea vibaya jamani. Anasema shida ipo kwetu, ila hapo Nyerere alitunyima kwa alitufinyia kwa ndani aisee, na hiki Kiingereza. Huyu mwingine akaja akasema hata wao huwa tunawacheka tu, mbona wakiwa wanaongea Kiswahili. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba au anasema Kiingereza bwana kimekata fuse. Kwa sababu kwamba huyu jamaa akampa Mwakinyo kitu cha kumchamba, na hivi Mwakinyo yupo USA Marekani, na alivyo na mdomo kama mwali wa Kizaramo, sijui tutamwambia nini mdigo yule. Mwingine akaja akasema nimecheka jamani, hivi kumbe ukiwa hujui Kizungu kigugumizi kinakujaga automatically eh? Mwingine akaja akasema kwamba hataki ku anasema kwamba yeye hataki kufanya ulimi wake uteleze kile Kiingereza chenyewe, yeye anakiongea kikavukavu. What is the name? What is the name school? Mwingine akaja akasema kwamba kidogo nipaliwe na chai jamani du. Mwingine akaja akasema kwamba Kiingereza cha Twaha ni cha mchongo. Tukiambiwa tusome tunazingua. Akaja akasema Kiingereza jamani. Mwingine akaja akasema kwani lazima aongee Kiingereza jamani? Si aache tu. Kwamba kwani lazima aongee Kiingereza. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.